Katika siku ya pili ya mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 KCPE, masala ya usalama katika vituo vya mitihani na usalama wa watahiniwa yameibuka. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa ameagiza usalama katika vituo vya mitihani kuimarishwa zaidi. Na kama mwanahabari wetu Martin Munene anavyotuarifu, polisi wanachunguza kisa cha kubakwa kwa mtahiniwa mmoja.
Ndoto ya mwanafunzi mmoja imezimwa baada ya kubakwa na kuachwa msituni. Kitendo hiki kikidaiwa kutekelezwa na mhudumu mmoja wa bodaboda huko mjini Eldoret. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 13 hakuweza kufika shuleni kufanya mtihani wake.
Akanigonga elbow ya shingo, nikaanguka. Mimi nilikuwa tunasikia mabaridi mabaridi tu. Kusongea mbele nikajipata kwa forest. Amenilalisha chini, alafu amekaa amesapotia mguu zake mbili.
Mamake akisema kuwa alipata habari kuwa mwanawe hajafika shuleni hata baada ya kumpeleka kuabiri pikipiki.
Mi kuteremka hivyo ndio nifikirie niende nyumbani, nikapata mtoto amelala mahali. Kumguza hivyo mtoto ako na joto, mtoto hata ajielewi. Ndio mimi nikashindwa ni nini mbaya. Mimi.
Mbali na tukio hili, Waziri wa Elimu George Magoha leo amekuwa katika kaunti ya Machakos ambako wamewataka wakuu wa usalama katika kaunti hiyo kuhakikisha maafisa wa usalama wawili wanasimamia kila kituo ili kuimarisha usalama na uadilifu wa mitihani.
Like this morning, they are carrying two exams, one for morning, one for late morning. So as one exam is being done, the other one is secure under the security of an officer. The other one patrols.
Na katika kaunti ya Nandi, katibu mshirikishi kwenye Wizara ya Maji na Unyunyuziaji Daktari Andrew Tuimur amesema kuwa ni muhimu kwa taasisi zote serikalini kushirikiana kuimarisha usalama. Katika kaunti hiyo, baadhi ya wanafunzi hawako shuleni baada ya wazazi wao kuhama kutokana na ukosefu wa kazi.
And why we are all involved in this is we would like to see that our students do the right exams, they get the right results for what they have learned for, so that we have students and pupils of integrity.
Mitihani hii inakamilika hapo kesho. Martin Munene, Runinga ya Citizen.